Okay, tumerudi tena on air kwa ajili ya kujuza ile ambayo imehappen this time around kuhusu masuala mazima ya mitandao ya kijamii, lakini pia hususan katika masuala mazima ya habari za michezo zenye ukweli na uhakika. Basi habari hizi huwezi kuzipata sehemu yoyote, bali ni sehemu moja tu ambapo chimbo lako kabisa la masuala mazima ya michezo. Hapa naizungumzia Richsports. Hakikisha kwamba mshtua babu, bibi, mjomba, shangazi, mpenzi, ikiwezekana mshtua hata mchepuko ambaye now Richard Sanga yupo on air, karudi kwa mara nyingine tena kuja kukupa habari hizi. Nadhani mnajua ubora wa timu ya Yanga, ambapo Yanga imezaliwa mwaka 1935. Kumbuka sasa hivi tumeshakwisha kupata kesi kadha wa kadha, kwa sababu jana kulikuwa kuna mechi kati ya Yanga dhidi ya Azam katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Gumzo zaidi ni issue ya Bernard Morrison kumkanyaga mchezaji kutoka katika timu ya Azam. Sasa watu wengi wamekuwa na upeo mkubwa sana, kila mtu ana mtazamo wake, lakini pia inasemekana kwa siku leo imetazama kwa upande wa Yanga sana na upande wa Azam hujatazama sana. Kumbuka Azam na wenyewe walikuwa na kosa lao kwa sababu Sospeter alimchezea alafu mchezaji wa timu ya Yanga, lakini pia inaonekana imezungumziwa zaidi sana kwa Morrison kwa sababu ndio hivyo. Of course TFF na Yanga of course wana uhasama mkubwa sana, ugomvi mkubwa sana wa wadau, lakini pia wa hapa na pale. Lakini pia sasa swala kubwa limekuwa gumzo zaidi katika issue kubwa ya Morrison kupewa adhabu nzito kwelikweli na TFF. Ndio hivyo kwa issue ya kumchezea alafu mchezaji hapo ambapo walikuwa wamedondoka wote, lakini pia mtu wa kwanza kuamka ni alikuwa mchezaji wa Yanga. Hapa namzungumza Bernard Morrison ambapo alimkanyaga huyo mchezaji wa Azam Lusajo, lakini pia napo Azam wenyewe walikuwa na makosa yao kwa maana walimchezea alafu mchezaji wa Yanga. Lakini pia gumzo zaidi hapa namzungumzia Joyce Lomalisa kutoka Congo ambaye yeye naye alimzoa macross bana, umeona alipiga cross moja nzito kweli kweli, sasa upande wa mbele kwa washambuliaji ikaonekana kuliweza kulipata, sasa ndo akalipata Morrison, ambapo Morrison ndo akatoka nalo nje. Sasa ili jambo napo limezua gumzo kweli katika mitandao ya kijamii. Sasa stories zimekuwa nyingi hapa mitandaoni na imeonekana Yanga imeshambuliwa kwa ukubwa kweli kweli, ambapo ukijaribu kutazama watu wengi wamekuwa na maoni yao kuhusu masuala mazima ya Yanga kufanyiwa hivi, kwa sababu kila mtu anazungumzia Yanga bana, Yanga Yanga, lakini Azam haizungumzi. Kumbuka jana tumeshakwisha kutamatisha Yanga dhidi ya Azam katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, ambapo Yanga wana 2 huku Azam na wenyewe wana 2. Kwa hiyo mechi ni mizani mizani, nipe nikupe. Stories zipo nyingi sana katika mitandao ya kijamii. Mimi nimekuletea story hapa ambayo itakuwa ina huzuni, lakini pia inafurahisha kwa sababu kumbuka kila timu huwa zina viongozi wao ambao wanahakikisha kwamba wanazikingia mgongo. Stories zimekuwa nyingi ambapo wanasimba wameonekana wakizungumzia issue kubwa ya mchezaji Morrison kutaka kufungiwa, lakini pia kumchezea lafu mchezaji wa Azam. Sasa hapa namzungumzia msemaji wa klabu nzima ya Yanga, msemaji la Afrika, namzungumzia Haji Sunday Manara aka Bugatti. Amejaribu kufanya yake katika mitandao ya kijamii. Kumbuka yeye anahakikisha kwamba anaikingia mgongo alipokuwepo. Sasa hivi yupo Yanga ambapo anaongozwa na rais mwenye akili nyingi. Hapa namzungumzia Engineer Earth au wanamuita Kamel underscore 88. Kajaribu kutumia kurasa yake wa Instagram kujaribu kuliwakilisha, ambapo wamezungumza vitu vingi kadha wa kadha ambapo vimezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Kabla sijakujuza cha kukusii na cha kukuambia kwa mara nyingine tena, hakikisha kwamba umesubscribe YouTube channel yetu inaitwa Richard Sanga, I mean Rich Sport. Rich Sport, lakini pia mimi naitwa Richard Sanga. Jitahidi kabisa kusubscribe, kushare, bila kusahau kucomment, utakuwa umetisha zaidi na utakuwa mjanja kila siku. Sasa kupitia katika ukurasa wa msemaji wa klabu nzima Yanga, tunamzungumzia Haji Sunday Manara, amejaribu kuliwakilisha. Kaposti kama ndivyo ambavyo naona mchezaji wa hapa namzungumzia mchezaji wa timu ya Simba, ambapo Simba imezaliwa mwaka 1936, amemchezea alafu mchezaji mwingine. Hili swala limezua gumzo kweli katika mitandao ya kijamii, kama ndivyo ambavyo unaiona hiyo picha, lakini pia akasindikiza na maneno haya. Nisikize kwa makini, akasema, nisikize kwa makini, anajiita Haji Sunday Manara, Haji S Manara, akasema mijadala hii ingekuwa mnaifanya kwa nguvu hii, Yanga wakifanyiwa makosa ya kiuamuzi, lakini wengi wenu huwa mna mute au kuandika sentensi moja tu kama by the way.
Nalalamika mpira uliotoka, je, ulivyopigwa ulienda direct kuwa goli au assistant ya goli, assist ya goli? Picha ya juu hiyo cross ilienda kuzaa goli la moja kwa moja. Mabata maji mliongea kitu chochote? Okay, Morrison akufanya tukio zuri na mshinikiza afungiwe. Yale matukio walioyafanya kina Inonga na lile alilofanyiwa Bangala, mbona hatukuona hizo kelele zenu za kutaka hatua zichukuliwe? Vipi mchezaji wao aliyefanya rafu dhahiri ya kadi nyekundu, zipo wapi ngonjera zenu kwenye hilo? Niliandika kwa kukumbusha last work matukio ya Kiinonga yakiachwa kuchukuliwa hatua siku akifanya mchezaji wa Yanga. Kwa bahati mbaya hiyo legitimate ya kumuadhibu itatokea wapi? Akaendelea kusema, akasema vipi mchezaji wao aliyofanya rafu sawa, hii nimesoma. Vipi mchezaji wao aliyofanya rafu ya hii nimesoma. Akaendelea kusema akasema Mabata sikilizeni nyie kawai laki laki zenu, mshaandika vya kutosha leo. Game kubwa tumeiona na ile ndio debi ya jiji hili. Hii timu yenu mnayoibeba kila ikiingia tunaipakata kiulaini. Ni mgonjwa wenu mwenyewe. Tunaamua tumpe uji wa ulezi au tumpe magimbi ya mkwame. Leo mnajasti vilaki laki kwa kuandika makala kila muda. Acheni porojo zenu za kuumia na unbebit ya 40. Sisi ndiyo Yanga Afrika. Schwarzenegger we hard. Akasema chini akatagi Bugatti. Sasa ili swala limeonekana limezua gumzo kweli katika mitandao ya kijamii, kwa sababu ameandika waraka mkubwa kweli, kwa sababu yeye ndio anahakikisha kwamba anaitetea Yanga, ambapo anaongozwa na rais mwenye akili nyingi hapa namzungumzia Engineer Hersi. Ukijaribu kuangalia mtazamo umekuwa mkubwa sana katika mitandao ya kijamii. Inasemekana wazi kwamba mchezaji wa Simba akifanya hili swala linakuwa lizungumziwi katika timu ya ambayo ilifanyika tarehe 13 mwezi wa 8 mwaka 2022 ishakwisha kutamatika kati ya Simba na Azam, Simba na Yanga, kwa sababu hiyo timu siku ilifanyika jambo kubwa na Yanga waliibuka na ushindi mkali, lakini pia Yanga walipotezea makosa waliofanya Simba. Lakini pia sasa imeonekana Yanga wamefanya makosa na imezungumziwa mengi sana. Kumbuka na wenyewe wana makosa mawili matatu. Kama ndivyo ambavyo naona ni pitch of course, itazame kwa makini, una mtazamo gani? Mimi nimeona hivyo. Kwa mtazamo inaonekana TFF wameonekana wanaipigia vita sana upande wa Yanga chini ya rais. Hapa namzungumzia rais mwenye akili nyingi, namzungumzia Engineer Hersi. Una mtazamo gani katika swala hili? Unacheka katika upande wa comment na mimi nitakuja kuijibu. Mimi naitwa Richard Sanga, hii ni Richsports. Subscribe kwa wingi, utakuwa umetisha zaidi.